Blaza akaniambia hivi, usiniangushe. Nikamwambia blaza unanijua. Yaani wewe subiri, yani subiri tu matokeo yani.
Mm. Ndio.
Utayaona. Na kweli nimeenda papa nimepiga.
Okay.
Yeye mwenyewe hivyo kampigia simu bwana, ah oya. Sikutegemea.
Ni noma yani.
Yaani sikutegemea, yani yule mtu ambaye nilikuwa ninamtaka nimempata.
Oh.
Anapendekeza mimi nitumie jina hilo hilo.
Kwa kila scene au script inavyokuja utakuta pale imeandikwa Zumba.
Yaani script ikija tu pale tap Zumba Zumba Zumba. Yaani sio kwamba mimi mwenyewe ndio kwamba ninapenda hiyo hivyo.
Mm.
Ila tu ni script tu, yani ikija pale jina Zumba Zumba na mimi napita nayo. Ninajua hiyo ni movie lakini ninakuchukia.
Mm.
Sasa mtu sasa ananichukiaje wakati hanijui?
Mm.
Kaniona tu labda kwenye movie.
Ya, okay bwana, mambo vipi? I wish uko poa kabisa. Mimi ndio Shams Dari, hapa ni Binti Kigoma TV. By the way, kama nilivyokuambia kwamba tupo nje ya Dar es Salaam kambi huko ambapo ule mzigo wa Snake Boy pamoja na kazi zingine za Clam Gang ambazo zinatengenezwa. So tupo na miongoni mwa washiriki ambao wameweza kushiriki katika msimu wa pili ya Snake Boy season 1, tuliweza kumuona akiwa kama askari, lakini pia season 2 tumemuona mule ndani akiwa kama muhanga kwa watu ambao walikuwa wanatafuta namna ya kuweza kumwokoa mtanzi ili kuweza kurudisha himaya ya Nzoia. Huyu si mwingine anaitwa Zumba. Zumba, inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Hivi kwa nini katika asili zote ambazo tumeweza kukufahamu, tukianza na Best Friend, Snake Boy season 1, kule kwenye Mistake unatumia jina la Zumba? Kwa nini labda hujibadilishi kama wengine ambao tumewazoea, usiku wengine wanabadilika badilika kina Shahidi na wengineo?
Na hiyo yote kutokana na tu ni story jinsi inavyoandikwa na anaandika story pia, huenda labda anapendekeza mimi nitumie jina hilo hilo.
Mm. Kwa kila scene au script inavyokuja utakuta pale imeandikwa Zumba.
Yaani script ikija tu pale tap Zumba Zumba Zumba. Yaani sio kwamba mimi mwenyewe ndio kwamba ninapenda hiyo hivyo.
Mm.
Ila tu ni script tu, yani ikija pale jina Zumba Zumba na mimi napita nayo.
Okay. Kwenye Best Friend tukianza na Best Friend tunasema kwamba mule ulipita vyema sana, yani ule ubedui ambao ulikuwa umeipitia, na kuna kitu nilijaribu kufuatilia, ikasemekana hata baadhi ya watu walikuwa wanakuchukulia kwamba bwana wewe katika maisha ya kawaida ni mkaksi. Kuna wengine wakajaribu kutumia message wakasema bwana mimi nakuchukia hata kama ni movie ila mimi nakuchukia.
Yeah.
Kwa wewe pia ili yani uliipokea vipi? Mashabiki wanasema vile afu ni tofauti na Zumba jinsi alivyo.
Yaani cha kwanza ilinikata yani.
Mm.
Yaani ile unajua mtu anakufuata inbox kabisa anakuambia yani ajue ni heri aseme tu bana kwenye movie ninakuchukia.
Mm. Mm.
Lakini anakuambia ni mimi ninakuchukia.
Mm.
Akawa anasema ninajua hiyo ni movie lakini ninakuchukia.
Mm.
Sasa mtu sasa ananichukiaje wakati hanijui?
Mm.
Kaniona tu labda kwenye movie lakini anasema ninakuchukia, kwani yeye anavyohisi kwamba maisha yangu ya halisi nao niko vile vile.
Mm.
Kwa hiyo nimechoka kwamba ninakuchukia, ni ameongea kabisa na huyu limetoka moyoni kabisa.
Mm. Okay. Na tunasema kwamba Mbwela ndo alikupaka connection uweze kuact kwenye ile Best Friend apart from project ambayo ilikuwa imepita nyuma ya Big Box.
Yeah.
Mbwela kitu gani ambacho kama amekizingatia kutoka kwako akasema kwamba bwana Zumba bwana anaweza kafiti katika hii series?
Yaani cha kwanza Blaza Mbwela mimi najuana naye miaka mingi, yani tokea mimi naanza.
Mm.
Nimekutana naye tukafanya kazi nyingi sana. Yaani yeye ndo alikuwa ananishika mkono labda mdogo wangu twende hivi.
Mm.
Mdogo wangu anapiga simu, "Oa uko wapi? Oa niko nyumbani."
Mm.
Basi njoo sehemu fulani. Yaani anitumii nauli, mimi mwenyewe hela yangu nilikuwa nayo napanda gari naenda.
Mm.
Kwa mdogo kaa hapo tufanye kazi.
Okay.
Tunafanya, kwa nini nimefanya naye kazi nyingi sana, kwa hiyo ananijua yani vizuri, yani ananijua vizuri sana kwamba anajua mdogo wangu ukimweka hapa afanye vibaya.
Hapa anapiga fresh.
Ndio maana hata kwa Vevo alivyokuwa anatafuta mtu kucheza kwenye Best Friend, alimwambia ninatafuta mtu mwenye kasti hii, mwenye muonekano huu.
Mm. Mm.
Akasema kuna mtu fulani yupo. Vevo wenyewe akasema unamwamini?
Mm.
Anaweza?
Mm.
Atapita hivi jinsi nilivyoandika?
Mm.
Akamwambia ngoja aje. Na kweli bwana Vevo akanitafuta, tukazungumza siku ninaenda location.
Mm.
Usiku wake nimetumiwa script.
Yes.
Script nikaisoma. Yaani nilikuwa nilivyoisoma tu, hata nikacheka.
Mm. Mm.
Yaani nikasema ah, huu nyama.
Yaani kwa unajua unapita mule mule.
Yaani yeye nilikuwa naona kabisa, yani naona kabisa kwa sababu mimi ninajua uwezo wangu, najua sasa hii sehemu walioniweka hapa ndo sehemu zangu.
Hapa na fit. Oh.
Nikasema kabisa yani na blaza akaniambia hivi, usiniangushe. Nikamwambia blaza unanijua. Yaani wewe subiri, yani subiri tu matokeo yani utayaona.
Mm. Ndio.
Na kweli nimeenda papa nimepiga.
Okay.
Yeye mwenyewe hivyo kampigia simu bwana, ah oya. Sikutegemea.
Ni noma yani.
Yaani sikutegemea, yani yule mtu ambaye nilikuwa ninamtaka nimempata.
Oh.
Yeah.
So labda kwa best friend scene ipi ambayo kwako ilikuwa ni ngumu au utaweza kuisahau kwenye challenge?
Ile scene ya kwenda kumbaka Sasha.
Ya kwenda kumbaka Sasha.
Kia Mungu. Da, kwanza nilivyoisoma tu nikasema da. Kwanza yani nilikuwa kwanza comment za nyuma zile nilivyokuwa nasoma. Sikupenda sana hii, mimi nikajua sasa hii wanaenda kunichukia zaidi.
Kulinganisha na ule ubedui ambao alikuwa anamleza Vevo, si babake Klamu, mna sana kumbaka na Sasha.
Da, yani nikasema hii ndo watu yani na hiyo ni kweli yani ilivyoruka tu ile episode watu wakaanza mbakaji, wewe una roho mbaya, wewe hivi, wewe sikupendi, wewe ni wewe una force mahusiano. Huyu kama mtu hakutaki hakutaki, tuachana naye. Sijui nini. Mimi nasema mimi nacheka tu nasema da kweli fresh breast tu ananiacha ziende.
Lakini kwa muda ulikuwa unafurahi kwamba yes, kweli watu wameona kile ambacho nimekifanya.
Yani nilikuwa nafurahi kwa sababu unasema ukitendea, yani ukitaka kuona kama kitu umekipatia, umekitendea haki, yani upate zile negative nani zile comment zile labda hivi hivi, nikasema kweli script nimeitendea haki. Yani ule uhusika ambao nimepewa kweli nimeufanikisha yani.
Okay. Okay. Hivi hauoni labda pengine sini nyingine ngumu kwako, kuna ile nyingine ya kufa kizembe mwishoni Klamu anakuja na kuwa.
Yani ile kweli nililaumu. Ni kama yani kwa nini mtu kama mimi, kwa nini ninakufa ndani ya gari? Yani at least hata ungekuwa labda umenivizia labda nimekaa nimepotea, ukanipiga labda na kitu kizito kichwani.
Yeah. Umepambana naye nini?
Pa kusema jamaa amepotea kwenye gari. Kweli na pa mtu akasema bado ndo script imeandikwa hivyo. Nikasema fresh. Acha tu nipite nao, lakini da nikasema nimekufa kizembe sana yani. Kwa nini nife kizembe vile?
Okay. Tuje kwenye mzigo wa Snake Boy season 1. Baada ya Best Friend kupita, ilivyokuja Snake Boy, watu tu wakawa wanazidi jina, tuseme jina lako likawa linazidi kukua kulingana kwa namna jinsi ulivyokuwa unacheza. Mule tulikuona kama ni askari mkuu. Kwa wewe kujiswitch kutoka kwenye yule Zumba Best Friend ambaye tulikuwa tunajua ni Bedui, ukaenda tena kule sawa kule kwenye majukumu ya askari na Bedui, hii ilikupa ugumu kiasi gani kuweza kucheza kwenye hizi parts?
Haikuwa ngumu kwa sababu mtu akwambia script ndo inayokuongoza.
Ndio.
Na mtu anavyokupa Bible character unajua kabisa okay, huku naenda kucheza mtu namna gani. Kwa hiyo yani unajiandaa ni kabla haujafika kwenye ile lengo, unajiandaa ni hadi ukishafika kwenye ile lengo unakuwa unawasilisha tu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyopewa ule husika nikasema okay, huku nilikuwa hivi, hapa nilikuwa hivi, kwa nisiende yule yule sana.
Ndio.
Huku nilikuwa hivi, hapa kidogo niende mtu fulani hivi ambaye wanamsema kwamba ni kiongozi wa maaskari. Kwa hiyo niwe na madaraka fulani hivi, mtu fulani mwenye mamlaka. Kwa hiyo nikapita nayo. Kwa hiyo nilisoma script yangu, Bible character yangu, nikaiangalia, nikasema okay, basi ngoja nijiswitch hivi ambavyo nimepita.
Sawa, mwe tukiangalia kuna moment ambazo ni za huzuni, kuna kipindi ilikuwa unamuonea huruma Kakoso kutaka kumtorosha nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa scene ipi ambayo kwako wewe yani tuseme ilikuwa kama imekutouch hivi hata kwenye maisha tu ya kawaida yani ukasema da, I say.
Ile ambayo Kakoso alikuwa anataka kunyongwa.
Ah, inataka kunyongwa ile.
Ile da, unajua kweli mtu mshikaji wako ni ile fresh, mnakaa mnapanga vitu, japo kwa yeye ni mkubwa kwangu, lakini alikuwa mimi ndo alikuwa nilikuwa ninafuatia. Kwa hiyo ni tulikuwa muda mwingi sana tulikuwa wote yani. Kwa hiyo ile siku tunaambiwa kwamba ananyongwa yeye ndo msaliti. Aliyekuwa kwamba wewe unajua kwamba yeye sio msaliti, lakini hauna sauti tena ya kuzungumza kwa sababu chief ameshaamua. Kwa hiyo ni wewe hauna sauti tena, unabaki tu yani unasema bwana sawa bwana, lakini rohoni mwenyewe unasema da, bwana roho inauma mwanangu, ndo ile ananyongwa ile, unajua ile mtu fulani hivi ambaye umemzoea, umekaa naye muda mwingi, lakini unaona kesho ananyongwa.
Mwanangu ndio hivyo anaenda na maji. Ndio.
Da, yani inakuwa kwa kweli mimi iliniuma yani.
Ilikuuma sana.
Yani kwa chambali na kwa chambali na kwenye series yani nilikuwa naona kama vile ni kweli yani jamaa ananyongwa ile da, unajua eh?
Kwamba da mwanangu ndio hivi. Ndio. Tunaona katika sekeseke zote chifu anakuja anakufa, lakini kwenye hii season 2 tunasema kwamba umebadilika, haujawa yule askari ambaye tulikuwa tumekuzoea way back kipindi cha nyuma. Kule hata tukizungumzia upande wa mavazi umechange.
Yeah.
Sasa tukiangalia pale kwenye hili season 2 tunaona bwana Zumba ni mtu ambaye anatembea na mke wa Kakoso. Hivi ushawahi kutembea na mke wa mtu?
Hapana.
Unaogopa?
Ya, mke mtu sumu bwana.
Mke wa mtu sumu.
Japokuwa vijana wanasema ghetto kuna maziwa, lakini hayo maziwa unaweza ukapiga teke kwenye glasi akaanguka afu na sumu tayari ushakula. Da, ndo kwa heli.
Hiyo ndio kwa heri. Ila hata kwa rafiki zako nini haijai kutokea kama hivyo mtu anatembea na mke wa mtu?
Nishasikiaga kwa mwanangu fulani hivi, lakini kwa bahati nzuri aliwahi kutoroka, unajua Watu waliwahi kumsanua bwana yeye, mwenyewe anarudi hivi kimbia, jamaa akala chocho, lakini angekamatwa ingekuwa habari nyingine.
Na leo kutoka eh? Habari nyingine. Okay. Nafikiri tukiangalia kwenye comment tulipata comment za best friend. Vipi kwenye ile scene ambayo wewe unatembea na mke wa Kakoso? Jambo ambalo sio zuri. Na kucheki wewe Kakoso pia ni mshikaji wako, tuliona kule ulikuwa unafanya mpango uweze kumtorosha kwenye jela kule. Akasema bwana naomba tu niache Zumba sijui na nini hivyo, ingawa ulikuwa na uwezo kabisa kuweza kumtorosha. Tuzungumzie pale kwenye ile clip.
Na kwa kweli watu bado walikuwa, unajua mpaka sasa hivi bado watu wana kumbukumbu ya ile best friend ya kumbaka Sasha. Kwa hiyo ilikuja tena tukio lingine la kuhusu mahusiano, basi unaona huyu jamaa huyu ana tamaa, huyu jamaa malaya, huyu jamaa huyu anapenda sana kula nani.
Ndio michongo yake.
Sasa ni watu huyo achana naye, huyo ndo zake huyo. Huyo ndo nini? Yaani bado comment ni zile zile zinaendelea kwamba mimi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Huyo bwana msaliti bwana huyo. Amemsaliti rafiki yake, sasa hivi anatembea na mke wa rafiki yake, ni bado tu wana comment zile zile.
Ndio. Sawa. Tukaenda kwa hiyo hiyo season 2, ikafika kipande fulani hivi ambacho watu wengi waliweza kushangaa, hata mimi mwenyewe niliweza kushangaa niliweza kuona, lakini episode iliyofuata tukaja kugundua kwamba ile bwana ilikuwa ni ndoto. Pale ambapo walikuwa wanamtongoza Mwasi, afu kutumia jina la Mwasi ukaenda kwa direct kwa jina la Kakoso.
Kakoso.
Wakati tunajua kabisa yule ni Mwasi, ni Kakoso, lakini ndio hivyo amebadilishwa na mizimu kuweza kuwa Mwasi.
Mwasi.
Kwako wewe tukipitia mitandao yako ya kijamii, aidha labda na simu watu kukupigia, watu walikuambia vipi bwana ndugu yangu huko ulikofikia ni kubaya? Yaani unamtongoza mpaka Kakoso, afu unajua ni mwanaume umetembea na mke wake na vitu kama hivyo.
Yeah, yani hatari. Mtu ukiingia DM mpaka yani unabaki sasa sifungui tena. Yaani ukiingia unakutana message za watu kibao.
Ndio.
Oya, wewe mwanangu, sasa mwanangu huko ulipofikia huko ni hatari. Yaani umekula mke, sasa tena unataka tena kula na mume mwenyewe kabisa.
Na mama.
Wewe jamaa wa ovyo sana. Mpaka wengine pale chini wanatagi anasema ila Harmonize.
Ndio.
Sasa Harmonize kapata nini tena huku kwangu mimi? Sasa ila Harmonize. Ila tu mimi nakuwa nimeshawaelewa kwamba wanamaanisha nini. Lakini yaani ujue nilivyosoma script nikamwambia tu ni kiongozi, vipi tena huku tena inafikia hivi?
Sawa.
And hamna, ndo hivyo, wewe pita nayo. Lakini kama nikamwambia umeona kabisa hii hali itakuja italeta hali fulani. Wakasema ndo sisi ndo tunataka sasa itokee hivyo.
Ndio.
Na yani na kweli ni mule mule, yani comment nyingi sana za kuja ni mule mule. Aya, jamaa ana tamaa, jamaa mbaya huyo, jamaa huyo hafai kabisa huyo. Bwana sio mwana huyo. Huyo bwana sio mtu wa kukaa naye, huyo jamaa snitch.
Ndio.
Unajua yani mule mule tu watu wanagonga mule mule tu.
Ndio. Ndio. Okay, alright. But then naweza kusema kwamba umeongeza fan base ya mashabiki wengi kupitia mitandao yako ya kijamii kwa watu ambao wanakufuatilia.
Yeah.
Hivi mashabiki hasa ambao wanakufuatilia sasa hivi ni mashabiki kutoka wapi?
Yeah, kweli.
TZ, either maybe Kenya, tukianzia labda na Instagram.
Ya, yani mashabiki wengi sana wanakuja ni watu kutoka Kenya, Burundi, Congo, watu kutoka Rwanda. Yani nahisi ndo wengi sana, yani wengi sana ndo wanakuja yani. Na wengi sana wakinifuata TikTok sana watu ni hawa, ni Kenya, Uganda, si Burundi, Rwanda, Congo, yani wengi sana ndo.
Okay, hivi Zumba ni dance, maana nikitembeleaga TikTok unaonaga unafanyaga challenge ambazo za kucheza cheza, mara huko wewe tunaona kunguru, mara huko tunaona umecheza ngoma fulani, au ni kitu tu ambacho ni hobby unakipenda, hujakitilia ile mpango mkakati exactly, tumeona kwamba bwana huyu Zumba ukiachana kipaji kingine cha kuigiza hizo ni dance, au ile unafanyaga tu passion?
Mimi toka shule, yani mimi ni mtu nilikuwa napenda sana burudani. Yani toka shule, kwanza mimi kutokea shule nilikuwa mtu fulani nafanya music, yani shule. Nafanya music, kwa hiyo kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda toka mpaka nilivyomaliza shule kwenye muziki kulikuwa kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Lama Mdemu, Lama Mdemu wenyewe tumeweza kumuita Babu. Alikuwa ana kundi lake linaitwa The Winner Crew. Mtani, ni mtani kwetu tu. Sasa mimi kwa sababu mimi sinafanya music, kwa akaniambia, mwanangu unafanya music, wewe unakuja kuja kidogo una sosoa kidogo mwili nini, ili mradi kwa sababu kwenye muziki na kucheza kidogo vinaendana. Uwe unapita pita fresh, nilikuwa naenda pale ananifundisha fundisha nini, japokuwa mimi kwenye dansi zao za kwenye mashindano si dansi 100 100 si nini, nilikuwa sipati jukwani, sipandi. Mimi nilikuwa tu kwenye mazoezi ndo naenda nacheza nao nini fresh hivyo.
Oh.
Kwa hiyo Kwa ni kudance ni kwa kumenikaa yani tayari. Kwa hiyo hata kama nikawa nina feel yani the way ninavyo dance. Kwa hata kama nilivyo stop kwenye muziki, nilivyoingia kwenye sanaa huko sasa, ile hali inanikuta tu yani nikisikia muziki yani kuna kitu fulani vinakuja kichwani yani. Kwa yani ukiachana na masuala ya kuigiza, kwa nipo kwenye dancing na muziki pia.
Okay. Okay. Labda TZ kuna msanii ambaye unamkubali au kwamba wewe ni shabiki wa muziki mzuri?
Mimi hapa Bongo kuna watu nawakubali, ila mimi ninapenda muziki mzuri. Yani muziki wote ambao mimi nikiusikia nasema muziki mkali mimi nasikia hata kama ukiwa underground ili muziki mkali mimi huwa tunauchukua naingiza kwenye simu yangu na usikiliza.
Ni mkali tunasema. Okay, fine. Naweza nikasema kwamba kwa wasanii ambao mpo hapa kambi au tunasema wale wa Clam Gang, naonaga mnafanyaga rotation apart from nyinyi kuweza kufanya kazi za Clam, kuna kazi zenu binafsi ambazo mnakuwa mnazifanya.
Yeah.
Na tunaona kwamba Zumba tunamkuta kwa Kim, Zumba unaweza kumkuta project ya MK, unaweza kumkuta kwa Mbwela na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wao mnakuwa hamuhusishi sana na wasanii wengine aidha wakubwa kina JB mkawa wana participate kwenye project zenu, au labda zile conditions zinakuwa haziruhusu.
Na yani sio kama hairuhusu, ila tu unaangalia tu na mwenyewe pia uwezo wako. Sio kama hatuwezi kuruhusu kuchukua msanii mkubwa akacheza kwenye channel yako, pia unaangalia je, ukimchukua kuna impact gani ambayo utakayoipata. Kwa hiyo ukiangalia sana kwenye YouTube yani kuna sura hizi hizi ambazo unaziona.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mtu akiona Sengo kwenye channel yangu atataka kuona Sengo amefanya nini kwa Zumba.
Ndio.
Akiona mimi nipo kwa labda kwa Sengo, labda nipo kwa Mbwela, labda nipo kwa Chibu, atakujua Zumba amefanya nini. Kwa hiyo inakuwa inatokea urahisi kwa sababu kama huku tulipo huku ni mbali. Kumtoa msanii kule kuja huku inakuwa ni gharama kubwa, unajua eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni tunachukua tu ambao si ambao tuko maeneo ya karibu.
Okay.
Kutoka kama hapa tulipo, Asengo yupo yule pale, Asengo njoo upite. Yuko fulani pale, Chibu njoo upite bwana, Kimu njoo, Mbwela njoo, fulani njoo uwe, inakuwa ni unyama.
Njoo uwe. Sawa sawa. Nilijaribu kuongea na Kipala akaniambia kwamba mimi bwana, kama ukitaka kunishiriki kwenye project yako lazima uwe na black magic camera. Yaani mambo mengine ya mtonyo hayo ni extra, lakini condition ya kwanza ni hiyo. Kwa wewe Zumba, mtu maybe anataka kukuhitaji kwenye project yangu, condition ipi ya kwanza ambayo unakuwa unaizingatia?
Mimi nataka awe na story kali ambayo unajua story ndio inaweza ikakushusha na kukupandisha.
Story kali.
Yaani kama story yako, mimi hata kama ukija na uje sio na hela afu story yako haieleweki. Ndio kama bro change story. Umeona eh? Change ubadilishe story twende hivi. Kama uwezi basi, kwa sababu uwezi sawa utanipa hela, alafu mwisho siku mtu ile kazi imeenda. Hasa Zumba amecheza nini?
Okay.
Amefanya nini? Huyu sio Zumba yule ambaye nimemzoea. Kwa hiyo njoo wewe ukija na story kali, kama ukiniambia Zumba bwana mimi langu ndogo bwana, hivi na hivi na hivi, tukaelewa shida tukabagain tukaelewana. Fresh tunafanya hii ni game, tunasaidiana, unajua kuna leo na kesho. Huwezi yule ambaye umemkomalia alafu mwisho siku akaja ndo akaja kuwa mkubwa kushinda wewe. Alafu mwisho siku ukaja kutaka msaada kutoka kwake, alafu naye akwambia usi alinivimbia ngoja ni papo na anakuminyia.
Ndio.
Kwa hiyo yani hatuumizani sana, ile tunaangalia tuna hali ile koje.
Ndio.
Ukija na story kali, yaani uwe na story kali, picha nzuri, unyama tunapiga.
Tunapiga tu fresh. Sawa. Lakini kinaweza nikasema kitu kingine, kila mtu ama msanii huwaga kuna ule usika ambao tunasema akiwa nao ana enjoy sana. Let's say kwa Mwakatobe, yeye ukimpa masuala ya uchawi uchawi anakuwa ana enjoy. Kwa Zumba yeye ni actor wa aina gani au ukimpa character ipi huwaga ana enjoy sana?
Mi kuna karakta zangu mbili ambazo nikicheza mwenyewe na hapo unyama. Yaani kama kwenye best friend ule ubabe nini unyama, nikipita nao mule na karakta nyingine ya ulevi ambayo yaani sijui itokega wapi, yani kama brace ya Mungu tu, yani sikuwahi kufanyaga mazoezi.
Ah, ule unyama ubedui.
Nienda kwenye kundi moja hivi la mwalimu wangu Dr. Almas ndo ninajiunga. Nilikuwa sijui kuigiza mimi, sijui. Akaniambia igiza sasa. Ninaigiza nini? Ila tu nimekaa nikafikiria kuna jamaa mmoja ambaye ni brother wangu kabisa, ni brother wangu kabisa, ni baba mmoja mama mmoja. Ni msanii mkubwa tu. Anaitwa Haji Salum kama unamjua.
Haji Salum, yes, nampata.
Haji Salum Mboto.
Yeah, Mboto namjua.
Ya, kipindi hiko zamani tulikuwa tunaangalia CD zake, tulikuwa anapenda sana kucheza character za ya ulevi sana. Kwa hiyo sasa nika napenda vile zile anavyocheza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichofanya tu pale alivyoambiwa haya ndio umekuja kujiunga. Haya igiza, sijui cha kuigiza nini. Nikafikiria kuna blaza. Nikakopi na kupaste. Nikachukua tu ile hasa mimi nikanajisi kama nimekosea kwa sababu nilivyoigiza watu wamebaki wanaangalia hivi. Nimekosea. Na kuna watu wanapiga makofi pa pa pa. Mwanangu kweli, mwanangu kama mlevi.
Umetisha.
Umetisha. Kasema kumbe. Sasa ndo nikaanza sasa kuitumia sasa, kuitumia kwa nilikuwa nikicheza vile huwa na feel yani naona unajua.
Okay, sawa. Tuje kimtaani mtaani kwa upande wa family. Family sasa hivi wanakuzungumziaje Zumba? Labda ukiachana familia yako, lakini pia hata wale ambao umekuwa nao nyumbani nyumbani.
Yani comment nyingi sana wanasema da, mwanangu mpambanaji. Mwanangu umehaso. Mwanangu endelea kaza, kwa sababu wengi sana wanasema mwanangu toka mwaka fulani kwenye makundi gani kundi gani kundi gani mpaka leo unakomaa, sisi wengine wangu tushaacha, sisi tunafanya mambo mengine. Mwanangu Mungu akubless sana mwanangu, endelee kutoboa hivyo hivyo unyama.
Mungu mkubwa.
Mimi naambia bangu fresh ndugu zangu, natoka pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo ni comment ni nzuri sana, wananiambia mwanangu wekaza, wewe endelea hapo ulipofika, usiachie.
Okay.
Endelea moja kwa moja hivyo kupambana, Mungu atajalia tu.
Sawa sawa. Hivi nyumbani jina la Hasani Hans halijapotea kweli, likatamba ili la Zumba?
Yeah, yani sasa hivi jina ambalo jina ni Zumba, lakini kuna wale wengine ambao yani bado jina la Hans bado lipo kichwani, ndio ile hilo tu wanaliita Hans, lakini wengi wao sana wamesha change jina. So mimi hata blaza wangu sasa hivi mimi aniiti Hasani, aniiti Hans, anaita Zumba. Oh, Zumba vipi? Akipiga simu Zumba vipi? Kama kawaida, shwari shwari, yani ni hivyo. Yani sasa hivi Zumba ndo limechukua nafasi kubwa sana kuliko ni hayo majina mengine.
Okay. Okay, fine. Kwa kumalizia kwa upande wa digital, naweza nikasema pia wewe ni YouTuber pia.
Yeah.
Yeah, okay. Tunaona sasa hivi kuna YouTuber wengi na tunaona competition zinakuwa ni kubwa sana. Sasa tukifuatilia hata zile chati za Tanzania kwa mwezi kwa wale ambao wanatazamwa zaidi. Hivi tukiangalia malengo ya Zumba, tutakuja kutarajia kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa mbeleni na tuje kuona pale kwenye zile chati za mwezi au umeshika top 10 au kwamba crew ya Clam Gang wote tukawa tumeweza kuwaona pale.
Yani sio mimi tu, yani sio wote ambao tupo Clam Gang, yani ndo matarajio yetu. Yani pale kama juu akiwa bosi, basi huko chini huko, yani tufike hata kwenye top 6 au top 5, yani tumekaa sisi tu.
Wote mmeshikanie.
Yani kuja pale unamkuta pale Kipala, unamkuta Kimu, unamkuta Sala, unamkuta mimi, unamkuta pale Mbwela, unamkuta Sengo, Chibu, labda Tanu, nani. Yani sisi pale akishuka huko amekuja yule, kwa sababu hatuwezi tukampita bosi juu. Yeye ndo atakuwa namba 1.
Ndio.
Lakini huyu namba 2, namba 3, yani tupishane sisi tu, yani huyu amepanda huyu, ameshuka huyu, kapanda yule, kapanda huyu, yani hivyo yani. Ndo sisi ndo malengo yetu sana, ndo nataka hivyo yani.
Okay, fine. Kuna kitu wanasema kwamba moja ya kitu cha tofauti cha Clam ni kwamba amewaruhusu wale wasanii wake na wao kuweza kuona zile YouTube channel,
Yeah.
na wakasema kwamba hawajawahi kukutana na kitu kama hicho. Labda tunaweza tukasema kwamba tukaprove kwa wewe Zumba, hili swala ni la kweli kwamba mabosi wengine let's say ambao tunawajua wasanii wao hawajapewa uhuru wa kufanya vitu kama hivyo.
Yeah, hiyo ni kweli. Kwa sababu yani sio kupewa uhuru tu wa kutaka kufungua channel. Kuna wengine mabosi zao hawataki hata ushiriki kazi ya nje.
No.
Yani kazi yote ya nje yani. Ukitaka kushiriki, lazima yule mtu atoke aende akaongee na yule kwanza. Ndo amkubalie au akatae.
Akikubali.
Sasa kwa hiyo hiyo inaonekana ikawa ni mbaya kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa kama tena haupo pale kwa yule bosi wako, afu na huku watu walishaambia bana uweze kufanya naye kazi, ulikuwa unakuwa umejijengea tena ugumu tena kutafuta sehemu nyingine tena uanze tena. Lakini kama huku umepiga huku, umepiga kule, umepiga kule, watu wanazidi kukuona kwa watu tofauti tofauti na wanazidi watu kukuzoea. Lakini kuna watu wengine ambao hamna, wewe ni hapa ni hapa tu, sitaki kucheza sehemu nyingine yote. Na kwenda kucheza ni ugomvi. Anagombana na wewe kabisa, kwa nini? Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Lakini sisi tunashukuru Mungu wetu ameturuhusu.
Fresh kabisa.
Yani wewe pambana, yani wewe pambana unavyoweza, na pambana kadri uwezavyo, na kidogo uwe katika sehemu fulani hivi, yani usiwe pale pale, yani sio usiwe tena mategemezi kwa kila na kwa kila kitu.
Upate.
Yani kidogo mwenyewe hata uwezo wa wa kujitegemea kidogo na wewe uwe nao.
Sawa sawa. Kwa swali naweza nikasema swali la mwisho, kwa unavyoona watu wanasema tamthilia na hizi sijui upande wa YouTube tamthilia ndo zina hela sijui nini hivi, naamini kwenye hilo swala?
Hizi tamthilia za kwenye
Tamthilia ambazo zinalukaluka hizi, let's say Za kwenye TV hizi ambazo zina mwendelezo, zingine ambazo zinachukua hata 2 years, mwaka mmoja na nusu na kadhalika.
TV.
Tunaona mastaa wengi na wakubwa wanakuwa wanashiriki kwenye hizo tamthilia ambazo zinasemwa. Yes, ni kwamba hizo zina hela sana tofauti na huku.
Kwa upande wao unajua kila mtu anaangalia sehemu yake. Yani kwa wao mtazamo wao wanavyoona kule zina hela, kwa labda zile hela ambazo zinatoka labda kwa pamoja ile, na mtu unapewa labda bajeti ya labda milioni 600, milioni ngapi. Kwa hiyo yani sasa ni yaani unaona huku kuna hela kwa sababu mtu anapewa milioni 600 moja kwa moja. Na kule kwa mujibu wao kwamba zile hela zikitoka hauwezi kupata tena hela nyingine, kwamba eti kwa kila mwezi labda upewe tena ile ile milioni 600. Ushapewa ile ndio bajeti yako wewe, chukua wasanii wako walipe, fanyeni mfanye kazi, mtuletee vipindi turushe. Lakini YouTube naweza kitu nikiweka leo kisije kunipa hela sasa hivi, baada ya miaka miwili kaanza kuniingizia hela. Alafu kila siku inaingiza hela, kila siku hela inaingia. Ndio mimi YouTube kuna hela kuliko ni kule.